Kutoka mtandao wa kibunifu na wenye kukidhi mahitaji ya wateja wao nchini Tanzania, Tigo sasa wanakuambia hivi: ule wasiwasi wa kupoteza vocha yako ulioiacha kwenye kochi dakika chache zilizopita, ama kwa bahati mbaya ikaloa, au ule usumbufu wa kuingiza mara kwa mara, sasa hakuna tena. Jaza kidijitali kwa Tigo Rusha. Nunua muda wa maongezi au kifurushi ukipendacho kwa uharaka na urahisi, kupiga mitandao yote au kuperuzi internet kutoka kwenye mtandao wa kasi zaidi Tanzania, Tigo 4G Plus. Ulizia Tigo Rusha kila mara unapotaka kununua muda wa maongezi au kifurushi. Tigo Rusha inapatikana kwa mawakala na watoa huduma wa Tigo nchi nzima. Jaza au nunua kifurushi kwa Tigo Rusha sasa upate bonus ya dakika na data bure.
Yo, tuko na Tigo hapa, ndo wadhamini wetu wakubwa wanaodhamini kitaa mastori ya kitaa. Kwa hiyo leo hii tupo pande fulani hivi za Mbagala za Kiemo, tunaelekea mtaani tena kuwaletea story ambazo zina trending mtaani. Utakuwa mzuka sana ukiwa online. Kwa hiyo soon subiri, tunaingia mtaani hivi ndo fanya maajabu mzee, mtaani kwetu kwa wana, ukaona ambacho kinafanyika mtaani. Hii ndio mitaa mtaani kukujuza mastori kuhusiana na Mbosso Rapa TZ. Usichomoke mtu wangu, baki hapo. TZ. Leo tumepita kitaani huku kugonga story na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanakaa karibu na King Face TZ. Kwa maana hiyo kuna mdau hapa yuko pembeni, hatujajua ni nani. Tunataka leo tumuulize jina kama anaitwa nani mzee. Unaitwa nani brother?
Naitwa Emmanuel, kwa jina jingine Blaza Blaza.
Brother. Kwa nini unakuta na ngoma zake unazitambua vipi mzee?
Mshikaji tumekuwa naye mtaani hapa. Kiukweli kwamba mimi nakubali sana miziki yake, nakubali sana.
Dai awe sehemu fulani mzee.
Akaze buti, akaze buti tu King Face.
Asante sana brother kwa time yako.
Asante sana.
Brother, sasa wewe kama wewe mzee mwenzangu, muziki wa King Face TZ unauelewa vipi na unamshauri kitu gani labda King Face akaze ili aweze kufikia international music?
Eh. Mimi nichomshauri yeye akaze tu na asikate tamaa, aendelee na sisi mziki wake tunaozidi kupokea.
Au sio?
Eh.
Nakushukuru sana kwa time yako brother. Poa. Pia tugonge story na Faza hapa kuhusiana na muziki wa King Face TZ, kama anauzungumzia vipi mzee? Inakuwaje Faza?
Kwamba akaze buti sana sana, akaze buti na asiogope wasanii ambao hawana uhakika, kwa sababu yeye kiukweli mashairi yake yako vizuri na amekaa kimstari, amenyoka kabisa, na mimi naelewa sana.
Asante sana mzee kwa time yako.
Haya, tuko pamoja, tuko pamoja.
Tu Mungu asaidie, ila kwa kukaza yuko vizuri tu.
Unapenda kumwambia nini King Face TZ mzee?
Unajua siku zote changamoto kimziki lazima ziwepo, na changamoto zinapokuwepo ndo mafanikio yalipo. Mziki wake ni mzuri, sema tu ni kwa sababu ndo hivyo, ila wengi ambao ni underground inakuwaga ni ngumu kwa hivyo, lakini akaze buti, yuko vizuri sana.
Asante sana. Leo kwa hiyo kuna washikaji tena wamekaa pembeni hapa, tunataka tuwaulize kuhusiana na mziki wa King Face TZ. Ngoja tugonge nao story tuwaulize, je, wanamjua jua vipi King Face TZ? Kwa inakuwaje wadau?
Bwana poa, ni aje bwana, ni aje bwana.
Kama kama.
Fresh mwana.
Vipi harakati?
Harakati fresh mwana.
Bana, kuna msanii ambaye anajulikana kwa jina la King Face TZ, lakini kipindi cha nyuma alikuwa anajiita Mbosso Rapa TZ mzee.
Ngoma zake fresh.
Kwa hiyo wewe kama wewe mzee, kuna ngoma zake labda ambazo unazijua, unaweza hata kutuorodheshea hata moja tu mzee?
Bwana, ngoma zake bwana ni kali, ni moja tu ambayo ni eneo fulani ni kali kinyama, ambayo yenyewe mpaka sasa hivi naikubali.
Ngoma gani mzee?
Ile inaitwa
Sana mshikaji. Bana,
Hamna, kuna ngoma ambayo inaitwa Inogile, hiyo ngoma ni kali sana Inogile yani.
Kwa hiyo ngoma Inogile ndio ngoma ambayo unaielewa sana. Kwa hiyo wewe kama wewe mzee, King Face, brother ni aje?
Kitambo naelewa.
Bana poa, ni aje baba?
Kama brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Waziri bana.
Waziri, unamtambua tambua vipi King Face TZ ambaye alikuwa kipindi cha nyuma anajiita Mbosso Rapa TZ, lakini mwisho wa siku sasa hivi amechange jina, anatumia jina la King Face mzee, maana akatoka kujitegemea, mwisho wa siku sasa hivi yuko Konde Gang vipi?
Bwana huyu jamaa mimi namtambua kama King Face kwa sasa hivi kwa jina ambalo analiita sasa hivi, na jamaa anatisha kwa ngoma zake ni kali sana.
So tupo hapa mtaani kwake ambapo kipindi cha nyuma ndo sehemu ambazo alikuwa anaishi.
Wewe kama wewe au wewe na wenzako mlikuwa mnaishi vipi labda na huyu mshikaji?
Tunaishi fresh na mshikaji akitupigia ngoma zake hapo tunakubali kama hivi tukicheza nini oya oya nini mpango mzima. Kwa hiyo jamaa kifupi yani yuko vizuri yani.
Kwa hiyo unamshauri kitu gani labda King Face TZ mzee?
Yani King Face TZ yani aongeze tu juhudi na akaze buti yani kama wanavyotoka wasanii wengine kina Diamond kina nani na wengineo yani.
Shukuru sana kwa time yako brother.
Bana pamoja yani.
Pamoja sana. Lakini pembeni yangu hapa kuna brother sana mwingine yupo, sijajua anaitwa nani, kwa hiyo atajitambulisha na yeye tumuulize anamtambua tambua vipi brother. Unaitwa Eliki.
Eliki mzee wa Pamba Kali hapa.
Eliki mzee wa Pambakali. Tupo na brother ambaye anajulikana kwa jina la Eliki mzee wa Pambakali. Kwa hiyo tunataka tumuulize leo yeye kama yeye anamtambua tambua vipi King Face TZ na anakubali kubali vipi ngoma zake huyu King Face TZ mzee. Bro, unamtambua tambua vipi King Face TZ wewe?
King Face mimi namjua kama mwanamuziki mkali ambaye tulikuwa naye hapa pamoja toka aso zake toka Mbeya, ametoka Mbeya amekuja hapa, ameendelea na aso hapa mtaani kwetu, na sasa hivi tunashukuru Mungu anaelekea pazuri, kama amefika hatua aliyofikia sasa hivi ni nzuri, na tunamwombea kila la heri, azidi kutoboa, akaze tu akaze.
Nyie ndo mlikuwa watu wake wa karibu kipindi anafanya music, maana mlikuwa naye mpo karibu, mlikuwa mnamshauri shauri vipi kuzidi kusogea pale alipokuwa mpaka sasa hivi alipo yani?
Sisi tulikuwa tukimpa moyo akitoa ngoma lazima kwanza, kitu cha kwanza aje atusikilizishe sisi washikaji zake hapa mtaani, atusikilizisha ngoma, tunamwambia kama kuna sehemu anahitaji kurekebisha, namwambia bwana, hapa ungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, tulikuwa tunampa moyo na tunaamini kweli jamani mkali, kama atakaza anaweza akafika mbali zaidi.
Umesema unajulikana kwa jina la Eriki Pambakali, maana umesema unapatikana Mbagala za KM hapa. Kipindi wakati mnaishi na King Face TZ mzee, alikuwa anakupa support gani ya kuhusu mavazi mzee?
King Face ni mtu ambaye siwajua tena wasanii, ni mtu ambaye anapenda kuvaa vizuri, na mimi hapa najitahidi kupata vitu vikali nini, namuita anakuja, ni mtu anayependa kuvaa vizuri.
Kwa hiyo brother, wewe kama wewe ungetamani King Face afanye mziki na msanii gani hapa TZ?
Mimi King Face ningetamani, si wajua sasa hivi wasanii wanaohit ambao wako on fire, si wajua kama labda Konde Boy, watu kama kina Marioo, unaona eh? Ni watu ambao yani mimi ningetamani siku moja, kwa mfano King Face nikimwona labda kama na mchizi kama Marioo anatoa ngoma na Marioo, nitafurahi sana kwa sababu ni kwa muziki wake anaoimba na nahisi
Kali mzee. Naona wewe mwenyewe pia unajua kutupia mzee kazi. Wewe kama wewe mzee una washauri vipi wadau ambao unataka labda waje kufanya kuchukua kazi hapa kwako brother?
Nawakaribisha aje hapa, pamba kali zipo za kila design, kila aina. Kama hapa King Face mwenyewe anakuja kupendeza hapa, anafanya video zake, anakuja hapa. Kwa hiyo kuna pamba kali, nawakaribisha sana washikaji wote, karibuni sana Mbagala za KM hapa sana tu, Wanyamwezi mje mgonge vitu vikali hapa kama kawaida.
Ngoja. Kwa hiyo wewe mzee, hata kipindi cha nyuma alikuwa anakuja kuchukua mapamba makali akienda kushuti video zake kizazi tu, ulikuwa unambariki yani mzee.
Ya, sana tu sana sana.
Nashukuru sana kwa time yako brother.
Haya, poa, kila la heri.
Pamoja sana. Bana, Kitaa TV ndo tulikuwa tunamaliza kesi kugonga story na wadau mbalimbali ambao wanamjua King Face TZ. Huyu tuliotoka kugonga naye story anajulikana kwa jina la Brother Eriki Pambakali ambaye anapatikana Mbagala za KM. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa anamng'arisha King Face TZ. Kwa hiyo Kitaa TV tushamaliza mastori makali ya mtaani hivyo yani mzee.